Asante. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Hii haiwezi kuwa ni maarifa, hii itakuwa ali ya kamali. Muislamu standard, huyu ndiye hasa Waislamu huona raha kumsikia anachosema na wala sio karaha anachokisema. Waislamu wenzie wanakuwa salama na kero, manyanyaso, vurugu za maneno yake. Kuna watu kila kukicha misikitini, wao maneno yao yanasababisha watu wagombane. Kama kweli sisi shida yetu kuswali, kwa nini msikiti mmoja wala dhalina tatu kule wala dhalina huku iyyaka naabudu? Mi wasiogopage kusema msikiti wa Simba Mbali kule kwa Maguru ulitokea kipindi fulani wakati wa kaka yangu Sheikh Suleiman Muhammad Gorogosi. Msikiti ule uliwahi kutokea huku iyyaka naabudu kule Maliki yaumiddini. Si kweli lengo letu kuswali? Hapa itakuwa kuna kidudu mtu. Naamini maneno ya Qur'ani yalivyokuwa matamu, hadithi za Bwana Mtume Muhammad namna zinavyotembea katika mishipa ya damu, tungechunga na kwenda nayo vizuri, isingekuwa dhiki. Na ndiyo maana Mungu kuonesha maneno ni dili katika kwenda vizuri. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati. Pamoja hiyo hikma yenyewe inagawanyika. Hao hao watu wa khataba wanakuambia inawezekana wakati mwingine hikma mtu mtie kibao. Ndio hikma yapo, mtu ale kibao. Na ndio maana anasemaga maneno yale, nayapenda sana yale maneno. Watu wanasema usiimbe maneno ya kumsifia mtume, lakini mtume huyu ndo aruhusu kutukana, ujue. Yaani kwa hapo matusi ndio hikima yenyewe. Walipokuja kumtukana mtume, yule jamaa akaumia, Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu akacheki huku na huku, akasema siwezi kunyamaza, hawa wanatukana tukana hapa. Ya Rasulullah, ataadhanu li bil haja, unanipa ruhusa na mimi ni watusi hawa, ni washambulie? Mashambulizi kasida au matusi? Mtume aliwauliza tu, alimuuliza kaifa tahjuhum wa ana minhum, itawezekana vipi matusi utakayoyatoa yakawahusu wao tu, mimi nikasalimika, wakati mimi ndio wao, mimi mkuraishi kama huyu. Ambia mtume usiwe na wasiwasi, matusi yangu yatachujwa. Asulluka minhum kama tusallu sha'ratu min alajini, nitakapomimina matusi nitakuchomoa, utohusika, kama unywele unavyochomolewa kutoka katika ngano iliyokandwa. Kanda ngano, weka unywele alafu utoe ngano, haitoki hata kipisi. Mtume alimwambiaje? Ujuhum wa ma'aka ruhul qudsi wasal Aba Bakri. Mwaga vitu, watusi hawana adabu. Karuhusu pamebidi, ndio hekima yenyewe hapo ujue. Kwa wale na mazingira ya kutukana kwao sawa sawa, na usiwe na wasiwasi, Jibrilu yuko nawe. Na ukitaka kumjua kila mmoja na uko wake, muulize mzee Abubakari, anawajua wote kwa sababu alikuwa ni nasabu. Maneno ni kitu cha msingi sana. Waislamu tunafeli kwa sababu ya kutotumia lulu tuliyopewa ya muongozo wa Qur'ani na sunna za Mtume. Na kwenda mwisho, huyu shehe wa mkoa mjue, huyu alokaa kwenye kiti hapa, huyu alokaa hapa mjue shehe wa mkoa. Na mimi huwa ninakwenda Kigoma, mwenyeji wenyewe ndio huyu. Nisipompa huyu naweza nikalala katika zizi la mbuzi. Huyu kijana hana adabu, ina maana kujua mimi shehe wa mkoa. Lakini kwa bahati nzuri sio shehe wa mkoa feki, na kusoma anajua. Mimi kwa sababu wanaojua na wajua, na kusoma pia anajua. Nakupa dakika 5 tu tuswali Isha, ili Said Jafari atusalimie afunge, tuswali Isha. Hivi haya yaliyosemwa hapa, wewe ulikuwa unasikia au ulikuwa unasinzia? Na kama ulikuwa unasinzia tukuache, kama ulikuwa macho unachangia nini? Shida yetu sisi dini, sio dili, dini. Una mchango wote katika haya? Bismillah.